La kuhama lile wala ilikuwa na bahati mbaya, haikuwa dharura. Kwanza kwa mambo ya pale nilipokuwa nimekutana, nilikuwa nimeamua kama sihami chama nipate sehemu ya kufanya siasa, nikae tu kama zezeta miaka 5 ishe nifanye mambo yangu. Sifanyi mkutano wa hadhara, siendi kwenye ofisi ya Chadema, siendi kwenye mikutano yao, hata simu ya Mbowe mimi sipokei, yani sifanyi chochote cha kwao. Nimeamua tu kuzira. Baadaye nikasema lakini nitakuwa mjinga. Sasa si niangalie angalia hapa. Niangalie unafuu, nikaona kuna unafuu hapa kwenye nguo ya kijani, acha nilikimbia spidi. Nikachangamka. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na Bwana Chuma, viongozi wote wa hapa Ilala. Niwashukuru sana viongozi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa CCM na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe wa kamati kuu nilipojiunga wakanipendekeza kuniteua kuwa mgombea kupitia jimbo hili. Kupitia kwenu naomba niwashukuru sana viongozi wote na wana CCM popote walipo. Lakini jambo la pili nalowashukuru ni kwamba mimi sikuwa na pesa. Kwa hao wanachama wa CCM na wananchi wengine na wengine naona hapa walitoa pikipiki zao, walitoa magari yao, wakachanga, wakatengeneza mabango. Vijana wa CCM hawakulala, makelele ya Chadema hapo ilikuwa nyingi, walikuwa pia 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 nyingi hapa mtaani, lakini watu walikomaa na mimi tukasimama pamoja, tukafanya mikutano ambayo kimsingi ilikuwa inaandaliwa na watu wa CCM. Viongozi wa serikali kwa nafasi yao wakasimamia sheria na taratibu. Uchaguzi ukaisha, nikapata asilimia zaidi ya 85. Nawashukuru sana kwa hiyo heshima mlionipa kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hili. Ukweli ni kwamba ubunge nilikuwa nautaka sana, huu ndio ukweli, ila sasa nautakia kwenye chama changu ndio ilikuwa shida, na nilipoona kama kuna fursa nikapata heshima, sikulala wakati wote mpaka uchaguzi ukaisha, mpaka nilipotangazwa ukapewa cheti. Sasa hapa tutajuana huko, nitawashughulikia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kura mlizonipa na kunishukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nawaambia wana CCM popote walipo kwamba heshima mlionipa ni kubwa na mimi sitawaangusha. Nitajitahidi kufanya kazi ya chama na serikali kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, na hasa elimu, mambo ya kitaifa. Mimi nimeelekezwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, bosi wangu Selemani Jafo, mbunge wa Kisarawe, jirani yangu hapa, kwamba nitasimamia sehemu ya elimu kwa ukaribu. Ni naibu waziri kwa ofisi ya TAMISEMI kwa ujumla wake, lakini nitaweka nguvu sana upande wa elimu na maeneo mengine, na mwenzangu ataweka nguvu sana kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Kandege. Kwa hiyo watu ambao wanahusika na eneo la elimu, na nadhani hawajafanya bahati mbaya kunipa sehemu hii kwa sababu pia mimi ni mwalimu. Kwa nitakuwa na wenzangu walimu kutimiza wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais. So Mheshimiwa Rais ametenga fedha nyingi sana za kuboresha miundombinu ya shule, lakini wamefanya maamuzi magumu sana ya kutoa elimu ya msingi bila malipo, kwa maana ya kuondoa ada na michango mengine. Na naomba nitumie mkutano wenu kuwahimiza popote walipo wadau na wasimamizi wa elimu kwamba tunakwenda mwezi wa Januari tunapokea wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, wale ambao wamemaliza darasa la saba mwaka huu. Wajibu uliopo ni kuhakikisha kwamba wote wanaostahiki wanaandikishwa, wote wanaingia darasa la kwanza wanaingia, na ambao wanapaswa kwenda kidato cha kwanza wanaenda bila kukosa fursa. Kwa hiyo wasimamizi wa sera za serikali na sheria mbalimbali na taratibu, michango gandamizi hairuhusiwi, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Na mtoto yeyote asiache kwenda shuleni kwa sababu ameombwa mzazi mchango au mlezi. Elimu inaitwa elimu ya msingi bila malipo. Michango ya hiari inaruhusiwa kwa wale wenye uwezo, lakini kwenye serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, michango ya manyanyaso ni marufuku. Watoto wasome na wenyewe waje wao wakubwa kama sisi, wawe viongozi wa taifa hili. Kama mzazi hana uwezo au mlezi, sio sababu ya kumnyanyasa na kumwonea. Kwa nitaomba hilo lisimamiwe, na linaanza na wazazi, walezi, viongozi wa mitaa kwa maana wenye viti na watendaji wao, viongozi wa vijiji na vitongoji, watendaji wa kata na madiwani, waheshimiwa wabunge sie kwenye majimbo yetu, halmashauri zote na mikoa yote.
Haya ni maelekezo ya kisera, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, inatakiwa isimamiwe mchaka mchaka bila kuchoka. Na hayo ni maelekezo, hayana mjadala.